Niwaonye, msianze kumchokoza rais. Tafadhali sana, rais ni mamlaka. Hata angekuwa mtoto wa miaka 5 yuko kwenye kile kiti, msilogwe tafadhali sana. Nilikuwa namuona rafiki yangu Mdude anaongeongea eti nitamnyoa mheshimiwa kiwembe nilichotumia kumnyoa mtangulizi wake nitamnyoa Mama Samia Suluhu. Asubutu ajaribu aone. Rais ni mamlaka ya juu kabisa katika ulimwengu ambayo Mwenyezi Mungu huyatoa. Heshimu mamlaka. Heshimuni mamlaka yaliyowekwa na Mwenyezi Mungu. Haijalishi aliyoko pale ni mtu wa aina gani, awe ni mlemavu, awe ni mwanamke, awe ni mtoto, awe sijui ni nani, lazima mheshimu mamlaka. Sasa nawaona wengi mnapotoka kwa sababu mmemuona mama mkasahau kwamba mama ni rais wa nchi. E bana, si hayuko peke yake pale, kuna watu wamemzunguka ndio wanaomaliza kila kitu. Jamani, sisi wengine tumepata bahati ya kuwa humo ndani ndio tunakuja kujichanganya, kumbe tulikuwa tunaishi kwa kudra za Mwenyezi Mungu tu. Shughuli sio ndogo hii jamani. Ukiyajua ya huko unatamani kila mtu ayajue. Tafadhali nimewaonya, msilogwe na wala msidanganyane kwa miemko ya humu ya kwenye vijiwe humu, msidanganyane. Hayupo, hajawahi kutokea, hayupo. Hata mimi tu ukitaka unitesti, njoo unitesti uone moto wake utakaouona kabla hujamgusa mheshimiwa rais. Yaani kabla hujaanza na rais, vijana wangu wale waanze na mimi Silinde, alafu wacheki moto. Ndio watajua kwamba kama huyu tu hivi sasa mtu mkubwa yukoje. Kwa hiyo niwaambie, fanyeni siasa zenu kwa amani, haki ipo, demokrasia nchi hii ipo, fanyeni mnavyoweza. Lakini kugusa mamlaka, hapana, hilo hatutamvumilia mtu, tafadhali sana. Kwa hiyo niliona niliseme kwa nia njema, kwa sababu sisi watu wa Tunduma ndio tunajifanya nchi hii tuna miemko kuliko maeneo yoyote yale. Hakuna miemko yoyote hapo. Ni watu wa kawaida mno, yani nyinyi ni wa kawaida mno. Yaani ni wadogo kama Piritoni, niwaambie kabisa, hamna lolote. Yaani hamna huo uwezo. Unajua ile ukipuliza kidogo bangi unaweza kujihisi yani unajiona mkubwa. Watu wengine wote unaona sisimizi. Wewe bwana wewe usijidanganye, acha hizo bwana. Ni akili. Siasa usitumie uti wa mgongo, utapotea. Sawa sawa bwana. Siasa inataka busara, hekima na uwezo wa kujitambua. Siasa haitaki hisia, haitaki miemko. Utapotea wewe na familia yako na maisha yataendelea. Sawa sawa jamani. Ninawaambia kwa nia njema, kwa sababu ninawapenda wote, ni Watanzania wote, ni wananchi wa Tunduma na Mheshimiwa Rais anawapenda. Na la mwisho.